Tukiachana na hayo, serikali kupitia idara ya watoto kutoka kaunti ya Busia imebuni sera za kukabiliana na changamoto za dhulma kwa watoto, hasa mimba za mapema, mbali na wengi wao kukosa malezi bora kutoka kwa wazazi. Robert Malala kutoka kaunti ya Busia anatueleza zaidi.
Kwenye hafla iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Busia ambayo iliandaliwa mjini Busia, mkurugenzi wa idara ya watoto kaunti ya Busia Esther Wasige amefichua kwa kaunti hiyo imeorodheshwa tatu nchini kwa asilimia 21 katika visa vya mimba za mapema. Bi Wasige amesema kuwa kote nchini kaunti ya Kilifi inaongoza katika visa hivyo, huku Homa Bay ikiwa katika nafasi ya pili.
Mambo ambayo watoto wanapitia katika hii kaunti, utapata kwamba tuna rank sisi kama Busia tuna rank among the three most highest in teenage pregnancy, and therefore tuko na teenage pregnancies ambazo ni mingi sana. Tuko at 21% kwa teenage pregnancy ukicompare na the national ya 18%. So unaona hata sisi tumeshinda Kenya, tumeshinda rate ya the country. Kuna pia of course ikifuatana karibu karibu, teenage pregnancy always comes with abuse. So kuna hiyo gender based violence sana sana, not necessarily sexual.
Vilevile Wasige ameongeza kwa kaunti ya Busia inatumika kama kivukio cha kusafirisha wasichana wadogo wanaopelekwa katika kazi za nyumba.
Hii ni border. Issues za child trafficking ni mingi hapa. Sisi tuko at 5.2%. Kwa hivyo tunaona kwamba hii Busia ni transit. Watoto wanachukuliwa badala wakuwe shuleni ama watunzwe nyumbani, wanabembelezwa na kudanganya, ama wazazi wao wanadanganywa na wanapeana watoto kwenda kufanya kazi. Wakifika huko utapata hiyo trafficking, sometimes it's for purposes of economic exploitation ama saa zingine ni sexual exploitation.
Mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Busia Bi Mary Makoha, ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la RIP, ameelezea kusikitika kwa visa vingi vya mimba za mapema na unajisi vinachangiwa pakubwa na jamii kutojali mtoto wa kike, huku waathiriwa wengi wakikosa kupata haki kutokana na ufisadi.
Kufikia sasa nina visa vya ubakaji ambavyo vinaelekea 14,000, na vile tu ni vile ambavyo vimeripotiwa kwa ofisi yetu ambayo si ofisi ya kiserikali, watu ambao tumesaidia. Kuna Busia ni kaunti ambapo wanawake, wasichana wamedunishwa sana, na nafikiria hiyo imechangia sana, kwa sababu unapata mtoto msichana, hasa msichana, kwa sababu hata sasa kuna ubakaji wa wavulana. Msichana anapobakwa unapata yani wazazi hawatilii maanani sana, wazazi wanaona kile kama kitega uchumi, wanaenda wanalipwa, mambo yaishie hapo. Tumekuwa na visa vingi sana vya ufisadi. Nyumbani unapata mtoto amebakwa, lakini mzazi yako tayari kuficha.
Kulingana na wakili wa masuala ya watoto katika shirika la Equality Now Jean Paul, kesi nyingi hutupwa nje katika mahakama kutokana na ushahidi hafifu au mashahidi kujiondoa.
Nakuta kwamba ile evidence haichukuliwi vizuri. Kuna zile kesi ambazo nakuta faili inapotea, kuna zile kesi ambazo pia unakuta kwamba mtu anapewa hela alafu anaachilia kesi. Zile kesi ambazo pia unakuta kwa sababu ya ukosefu wa usalama yule msichana anatoroka, anatolewa Busia wakati ambao kesi inaitwa kotini, yule msichana pengine amepelekwa sehemu nyingine kwa usalama wake. Kwa hivyo unakuta ile kesi basi inakuwa haina wala tunawaita washahidi ama witnesses. Tunapohamasishwa basi tunakuwa tunamlinda yule mtoto popote alipo. Sio lazima awe mtoto wangu ama wako, lakini ukimwona akikwambia kwamba fulani ananifuata, fulani ananitumia ujumbe ambao ni ujumbe wa uchafu, basi unaweza ukachukua hatua, unaweza ukaripoti pale.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukrani sana.